Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kabisa kwamba tutaendelea kusimamia mapinduzi ya kilimo ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na kilimo chenye tija kinachotumia teknolojia. Leo hii napenda kusema kwa kujiamini kabisa kwamba tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza hili, na hivi tunavyoongea uzalishaji wa chakula umeongezeka sana katika nchi yetu, na hii inatokana na matumizi ya mbolea bora kabisa inayozalishwa na wazalishaji wetu wa ndani, wakubwa na wadogo, na hata zile mbolea zinatoka kutoka nje basi zinasimamiwa vizuri sana na bei na Bodi ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Wale wenyeviti wa kamati za pembejeo za wilaya zote basi wahakikishe wakulima wanaandikishwa ili waweze kuwa wanufaika wa ule mpango wa ruzuku ya mbolea.
Na jambo hili limefanyika katika mkoa wetu la matumizi ya mbolea. Ombi langu kwako ndugu mgeni rasmi, tunakuomba maadhimisho haya kama itawezekana yafanyike kwa kila ngazi ya wilaya ili wananchi wengi waweze kufahamu matumizi bora ya mbolea. Kiwapendeza mkitufikia katika wilaya na kata zetu, matumizi yataongezeka ya mbolea katika mashamba yetu na tutapata mavuno.
TFRA na TOSCI kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kutoa elimu ya mpango wa ruzuku wa mbolea na mbegu na matumizi sahihi ya mbolea na mbegu. TFRA na TOSCI kuendelea kusimamia kikamilifu mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea na mbegu kwa wakulima na kuchukua hatua yoyote atakayethibitika kuhujumu mpango huo.